Zianza Mheshimiwa Rais zinakusudia kutusogeza chini, kwa maana ya kwamba kutoka kwenye asilimia 90 pengine zibaki kwa mpango uliopo ziweze kubaki 25 hivi, ili wawe wachache wanaotumia nishati isiyo safi ya kupikia. Kwa nini anataka kufanya hivyo? Ni kwa sababu madhara ni makubwa sana kwa mazingira, lakini pia madhara ni makubwa kwa mwananchi ama kwa binadamu ambaye anatumia nishati isiyo safi ya kupikia. Sasa madhara yale ya kibinadamu kwa hapa nchini, takwimu zilizopo zinaonyesha tunapata vifo takriban 33,000 kwa mwaka. Sasa hiyo ni idadi kubwa kupoteza nguvu kazi hiyo ya wananchi kutokana tu na kupikia nishati isiyo safi. Sasa nishati isiyo safi ni ipi? Maana wakati mwingine tukisema nishati chafu watu wanawaza hivi, mimi naweza kuwa napika chakula na nishati chafu. Sio kwamba chakula kitakuwa kichafu, chakula kitakuwa kisafi, lakini ni nishati chafu kwa maana ya kwamba haikufanyi wewe uwe na afya, lakini pia mazingira yetu yanapata athari. Sasa kwa upande wa mwanadamu, ninyi ni mashahidi, hapa nchini tumeshapata changamoto nyingi, ukiacha hivyo vifo vinavyotokana na kupikia tu ile nishati chafu, na watu wanapata changamoto za kiafya, na ndio maana watu wa afya wako hapa, wengine wanaumwa vifua, wengine wataumwa macho, wengine wataumwa magonjwa mengine ya mapafu. Lakini ninyi ni mashahidi, huko nyuma wameshawahi kutokea akina mama kwa sababu ya kushinda kwenye moshi, tuseme kutumia hii nishati ya mkaa ama kuni, ule moshi ukawafanya wawe na macho mekundu, wakawa wanatafutwa kwenye baadhi ya maeneo, na kwingine walipata athari hata za kuathiriwa, kwa maana ya wakafanyiwa ukatili wa kijinsia, wengine mpaka wakauawa. Kwa hiyo madhara hayo ni makubwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi alizozichukua, kwa sababu zitamfanya mwanamke ambaye ndio huwa anashinda jikoni, na hizi athari nyingi zinampata mwanamke na binti. Sasa katika kuhakikisha binti anasogea mbele kwenye maendeleo, katika kuhakikisha mwanamke anasogea mbele kimaendeleo, basi tunaziona juhudi hizi za Mheshimiwa Rais ni bora kabisa kwenye hili eneo la kibinadamu. Lakini kwenye eneo lingine ni hili la kiuchumi, hapo kwenye binadamu pia, kwa sababu mwanamke ama binti anatumia muda mrefu sana anapotakiwa kwenda kuitafuta hiyo nishati isiyo safi, anapotumia muda ule kwenda kutafuta kuni, anapotumia muda ule wa kwenda kutafuta, akienda mwendo akazitafute kuni, abebe zile kuni arejee. Na nyinyi mnafahamu ile shingo nayo kuibebesha mzigo kila wakati kutoka mbali, ana athari zingine tena. Kwa hivyo kwa mwendo ule anaokwenda na mwendo wa kurejea anapoteza muda mrefu sana. Sasa juhudi alizozifanya Mheshimiwa Rais sio tu zinamwokoa mwanamke na binti kutokana na athari za kiafya, lakini pia athari za kutokuwa na kipato kiuchumi, kwa sababu sasa muda ule ambao alikuwa akiutumia kutafuta nishati isiyo safi, sasa anaweza kuutumia ule muda vizuri kujipatia kipato. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hiyo hatua pia ya kumsaidia mwanamke kutunza wakati ama kuukomboa wakati ili aweze kuutumia kwenye kujitafutia shughuli ambazo zinaweza kumletea maendeleo kiuchumi. Kwa upande wa mazingira, sisi wote tunafahamu matumizi ya nishati isiyo safi kwa maana ya mkaa, manake una lazima miti mingi ikatwe. Wakati huo huo, kwa upande wa kuni pia lazima miti mingi ikatwe, na kiasi cha miti inayokatwa sio kiasi cha miti inayopandwa. Na hata kama ingekuwa inalingana, mti mmoja uliokatwa leo, ule unaoupanda hautachukua muda sawa kuufikia huu mti uliokata leo. Kwa hivyo tunapata athari pia za kimazingira, na Mheshimiwa Rais kwa yale anayoyasema kwa viongozi wenzake wa duniani huko, basi na sisi nafikiri kuungana kwetu hapa leo kwenye siku hii muhimu kabisa, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye juhudi zake za kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa bora kabisa. Sasa yanakuwa bora kwa namna gani? Mheshimiwa Rais ametafuta wadau mbalimbali, na hapa leo nimefurahi kwamba Oryx wanaungana na wabunge wanawake kwenye kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hizo juhudi alizozichukua katika maeneo mbalimbali kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama. Sasa kitakwimu ni miti mingi huwa inateketea kila mwaka kwa hapa nchini.
Ukataji wa miti, na hivyo tunaathiri mazingira yetu, lakini pia tunaathiri upatikanaji wa maji kwa sababu tunaathiri pia mvua namna itakavyonyesha. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni makubwa kwa kweli kwa ukataji wa miti. Sasa kwa mazingira hayo, siku ya leo Mheshimiwa Rais anapopewa tuzo hii, kwa kweli anaistahili, ukitazama juhudi hizi anazozichukua kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania tunakuwa salama, lakini pia bara la Afrika kwa ujumla tunakuwa salama. Katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais aliagiza serikali yake ya awamu ya sita iweze kuchukua hatua kwenye eneo hili, na yeye mwenyewe akiwa kinara. Basi serikali inao mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 2034 ukiwa na malengo mengi, lakini katika hayo malengo matatu yanatuhusu sana siku ya leo. Moja, tunafahamu changamoto ya kwamba hii gesi ni kweli tunawaelimisha wananchi waweze kuitumia, lakini wakati mwingine yale kipato chetu kwa sababu kinatofautiana, basi mwananchi wa kipato cha chini ile gesi inapomfikia anaona kuna ughali wa matumizi, kwa hivyo anarejea tena kwenye matumizi ya nishati isiyo safi. Katika mpango huu wa miaka 10 wa serikali yetu unazungumzia kuhusu kupunguza bei ya gesi ya kupikia na kutoa punguzo za kodi ili kurahisisha upatikanaji wake. Na hapa niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa juhudi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizichukua za kuishauri serikali kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha juhudi hizi zinazofanywa na taasisi binafsi kama Oryx Energies, basi na serikali nayo inaenda huko ili hawa wanapofanya juhudi kama tulivyosikia wameweza kutoa mitungi zaidi ya 35,000, si padogo, lakini ni dhahiri kaya tunazo nyingi zaidi ya hizo walizozitoa na tungetamani wafike mbali zaidi. Sasa serikali badala ya kuachia tu hawa waendelee na hizi juhudi, serikali inaungana nao kwa kutenga budget, na wabunge mnafanya kazi nzuri kuisimamia serikali na kuishauri serikali kuhakikisha inaendelea kutenga fedha nyingi ili mwananchi apate nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hapati kwa bei ambayo iko juu, na kwa hivyo anaweza kumudu ule mtungi wa gesi akishapewa. Na sisi hapa tumeambiwa baadhi yetu watapewa, wale watakaopewa ili aweze kumudu kujaza tena lazima iwe na bei ambayo anaiweza. Lakini ndugu zangu, jambo la pili ambalo mkakati huu ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais unazungumzia kuhusu kutoa ruzuku kwa wazalishaji wa vifaa vya kupikia nishati safi na salama, ikiwa ni pamoja na Oryx. Tunaamini ruzuku hii ambayo imekuwa ikitolewa na serikali, na kama nilivyoanza kwa kuwataja waheshimiwa wabunge, ili serikali iweze kutoa ruzuku lazima fedha ziwe zimetengwa, na sisi tumeambiwa na tumepitisha. Kwa hivyo Oryx Energies tunawategemea kwamba na ninyi mtaendelea kutumia ruzuku hii vizuri ambayo inatolewa ili bei ya gesi iendelee kupungua. Lakini jambo lingine ambayo mkakati huu wa miaka 10 unazungumzia kuhusu kutoa mikopo kwa wananchi kwa ajili ya kununua vifaa hivyo na kufanya makongamano na midahalo ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sasa juhudi zote hizi kama nilivyosema awali zinatupeleka mahali ambapo ndani ya miaka 10 serikali ya awamu ya 6 ambayo leo tunaitambua rasmi, pamoja na kwamba alishatambuliwa kama kinara, lakini na sisi kama wabunge wanawake tumeamua kumuonesha kwamba tunatambua mchango wake mkubwa na kwamba huko duniani wanatambua pia kwamba anafanya kazi nzuri. Tunaamini ndani ya miaka 10 hii azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itafikia hiyo 75% ya Watanzania kupikia nishati safi. Ndugu zangu, juhudi za serikali kwa kweli ziko nyingi, na kama mnavyofahamu leo tunazungumzia kwa upikaji wa kutumia gesi, lakini pia unaweza kupika ukitumia umeme, na wako watu wanaotumia umeme, hiyo nayo ni nishati safi. Sasa juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha umeme unafika vijijini, mmeshasikia kazi nzuri zinazofanywa na REA, na REA imejitahidi kwa kweli kuvifikia vijiji vingi. Umeme bado haujaifikia kila kaya, Wawaelewe wanawake watakapokuwa wanazungumza kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tusipofanya hivyo, tusipotoa hii elimu, watu wataona kwamba miti ipo tu, tunaweza kuendelea kupikia kuni, ama miti ipo tu,